Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Leo tupike mchuzi wa samaki wa nazi. Basi kwa mahitaji hapo nina vipande vya samaki, unaweza ukatumia samaki yoyote, mimi nimetumia sangara, limao, kitunguu swaumu, tangawizi, chumvi, paprika, manjano, pilipili manga ya unga pamoja na pilipili ya mwendo kasi kwa ajili ya harufu nzuri kwenye mchuzi, vitunguu, nazi, nyanya, nyanya chungu, bamia, karoti pamoja na hoho. Napenda kutumia nyanya chungu kwenye mchuzi wangu kwa sababu ya faida za nyanya chungu ni nyingi, nitakwambia. Basi kwa kuanza, tuanze kumarinate samaki wetu. Tia yule spices zile zote nilizokuonyesha hapo vizuri, zichanganyike kwenye kila kipande cha samaki. Tutakamulia limao. Baada ya kukamulia limao, tutachanganya vizuri kuhakikisha kila kipande cha samaki kimepata hizi spices, zitafanya samaki awe na ladha mtamu, asiwe wa kawaida yani. Kwa hiyo baada ya kukamulia limao nitachanganya vizuri, alafu nitaweka kando. Kama hapo unavyoona mimi tayari nimeshachanganya, nimeweka pembeni. Unaweza ukaweka kwenye friji wakati huo unaendelea kukatakata viungo vingine. Baada ya kumaliza kukatakata vile viungo vingine, basi tuanze kukaanga samaki wetu. Unamkaanga vipande vyako vile kwa vikauke vizuri tu. Baada ya kukaanga, kama hapa inavyoonekana, unaweka sufuria yako jikoni, unaweka yale mafuta uliyokaangia kidogo, kisha unaanza kukaanga nyanya chungu pamoja na bamia. Unazikaanga mwanzoni ili zianze kuiva pamoja na yani zianze kuiva zenyewe kwa sababu samaki tayari ameshaiva kwa kumkaanga. Kisha unatia kitunguu maji na chumvi na koroga, hapo vinakuwa vinaendelea kuiva kwa pamoja. Baada hapo unaweka hoho na karoti zile ulizokatakata, unazikoroga vizuri na zenyewe ziive hapa. Wakati huo unaanza unaweka karoti ya kusaga. Hii sasa sio lazima, kama unaweza tu kutumia vipande ni sawa. Na hapo ukishaelekea kuiva unatia nyanya. Nyanya unaweza ukakatakata, lakini mimi nimependa kusaga. Naweka nyanya na zikishaiva basi naweka maji pamoja na vipande vyako vya samaki. Wakati huu unasubiria vichemke. Mchuzi wako sasa ukishakuwa unachemka maji unayotaka, sasa unaweka nazi. Na hapa kila kitu kinakuwa kimeshaiva. Samaki ameiva, nyanya chungu, bamia, kila kitu kimeiva. Kwa hiyo unaweka nazi. Ukishaweka nazi unaacha mchuzi wako uchemke mpaka uzito unaoutaka wewe. Kwa mfano mimi uzito wangu huu hapa niliupenda, na hapo tena niliuweka sana, baadaye ukawa mzito zaidi ya hapo. Kama hapo unavyoonekana ulikuwa mzito sana, ulikuwa mtamu, ulikuwa mzuri tu. Kwa hiyo mchuzi wangu ulikuwa upo tayari, unaweza ukalia na chakula chochote, lakini mimi nilikula na wali, lakini unaweza ukalia ugali, unaweza ukalia chapati. Ni mchuzi mzuri sana sana sana, na nilikwambia kwamba napenda kuweka nyanya chungu kwenye baadhi ya mboga zangu nyingi tu, utaona zina nyanya chungu, kwa sababu nyanya chungu zinatibu maradhi mengi kwa kweli. Kuna ugonjwa nilitibika na nyanya chungu. Inbox nitakwambia ugonjwa gani na ilikuwaje, nyanya chungu nilizitumiaje. Basi nashukuru kwa kuangalia, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.